Na katika kaunti ya Nyeri, wawakilishi 30 walikula kiapo cha kuwatumikia wenyeji wa Nyeri wanaofikia takriban 600,000. Jambo la kushangaza hata hivyo ni kuwa hakuna hata mwanamke mmoja aliyechaguliwa kama mwakilishi wa kaunti. Wadhifa wa spika ulimuendea David Mwangi na naibu wake ni Joel Gichuru baada ya awamu tatu za kura. Huyu hapa Carol Nderi na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Kikao rasmi cha bunge jipya la kaunti ya Nyeri kilianza mwendo wa saa 5 hivi, ambapo wawakilishi wapya walifika asubuhi na mapema tayari kwa hafla hii muhimu katika historia ya Kenya. Hakimu Mkuu Wilbroda Juma na Jaji James Wakiaga ndio walikuwa wasimamizi wakuu. Mmoja baada ya mwingine kati ya wawakilishi 30 wanaowakilisha wodi 30 za Nyeri wakala kiapo kutimiza majukumu yao kulingana na katiba. Na ilipofika zamu ya kumchagua spika na naibu wake, kinyang'anyiro kikadhihirika bayana, kwani walionekana wakijikusanya kwa vikundi na kunong'onezeana. Lakini hayawi hayawi huwa, na sasa spika mpya wa Nyeri ni David Mwangi Mugo na naibu wake ni Joel Gichuru.
We are cognizant of the need to develop and nurture strong collaboration with the county executive led by the governor and the Senate of Kenya, where we are represented by our senator.
La kushangaza ni kuwa hakuna hata mwanamke mmoja aliyechaguliwa kama mwakilishi wa kaunti, lakini sheria zinahitaji thuluthi kuwa watu kutoka jinsia ya kike, na hii inatoa mwanya kwa wanawake 10 kuteuliwa. Naam, kazi imeanza na bila shaka kibarua ni kwa viongozi wapya kutimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni na kuwatumikia wakazi wa Nyeri waliowachagua. Carol Nderi, KTN, Ruring'u, kaunti ya Nyeri.